Kama ni mchezaji mzuri, kwa nini afanyiwe majaribio?
Yeah.
Lakini mimi nikaona mchezaji anaweza kufanyiwa majaribio hata akiwa ni mzuri, kwa sababu inawezekana kocha amemwona mchezaji mzuri, lakini je, anaweza kufit kwenye falsafa yangu ambayo mimi ninahitaji? Teboho Mokoena aliwahi kuhitajika na Ahly, akatakiwa kwenda kufanya majaribio akakataa.
Yeah.
Teboho Mokoena ni mchezaji mzuri na hata Ahly nina uhakika viongozi walikuwa wanajua kwamba yeye ni mchezaji mzuri, lakini demand ya club na falsafa ya club pengine walikuwa wanataka kuona anaweza kufit katika falsafa yetu ambayo sisi tunacheza. Tusimchukue tu kwa kuwa ni mchezaji mzuri, lakini tuweze kujipa nafasi ya kumjaribu kuona kama ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kufiti kwenye falsafa tunayohitaji. Una mtazamo gani? Alex Ngereza mtazamo wake ni mchezaji mzuri hawezi kufanyiwa majaribio, na Simba wamecheza kamari ambayo ina faida ndogo, yani faida za majaribio ni ndogo kuliko hasara. Vipi kwa upande wako?
Sasa huu upepo ambao uliopo sasa hivi kuileta statement ya kwamba Simba swala la kutafuta mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala limewapalia ni kitu kirahisi sana kukisema kwa sasa hivi, kwa sababu space ya wao kuachana na Mohamed Hussein hadi kumsajili huyu mchezaji ni space ndogo sana. Isingekuwa rahisi wao kumpata mbadala sahihi wa Tshabalala katika upande wake. Si unaelewa vizuri? Na ndio maana kulingana na kwamba kuna huo ugumu wa kufanya assessment bora kabisa ya kumpata left back sahihi wa kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein, ikabidi ifanyike option ya kufanya majaribio kwa mchezaji wa aina hiyo. Na hili huenda pia lilikuwa linahusisha mchezaji zaidi ya mmoja katika hiyo nafasi. Huenda isingekuwa ni kwa upande wa Nabi Kamara peke yake, pia kulikuwa kuna wachezaji kufanya majaribio kwa ajili ya kikosi hiki kupata mbadala wa Mohamed Hussein katika hiyo nafasi, na bahati nzuri imemwangukia yeye. Lakini hebu tuondoke katika huu mjadala wa kuhisi na kutafakari kwa tunasema kwa kiwango kidogo sana cha kuchambua mpira wa miguu. Simba wanahitaji nini kwa sasa hivi? Wanahitaji timu ambayo itacheza katika falsafa ya kocha aliyekuwa naye ambaye ni Fadlu Davids. Ni kocha ambaye wamemwamini kwa ajili ya kuendelea naye msimu unaokuja, pengine na misimu zaidi ya mitano ambayo inayokuja. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye atapandikiza falsafa yake yeye mwenyewe ndani ya Simba Sports Club. Anawahitaji wachezaji wake wamsikilize kwa kile ambacho anakihitaji Simba icheze. Tumeona Simba ambayo ya Fadlu Davids, mashambulizi ni ya kasi, wanashambulia katika pande zote, pembeni, katikati mwa uwanja, kote wanaweza kupita kwa ufundi mkubwa. Tunaona link up za wachezaji zikiwa zina ubora wa hali ya juu, lakini pia namna wanavyotumia hizo wide areas tunaona ni kwa ubora wa hali ya juu. Tazama timu ambayo imefika mpaka final ya kombe la shirikisho barani Afrika, yote ni kwa sababu ya kudhihirisha kwamba timu kama Simba katika kipindi ambacho wapo katika transition, kama kipindi cha mabadiliko, wanao uwezo wa kuadapt mazingira aina yote ama pressure aina yote ya mchezo. Kwa hiyo